Wanakuja kwa wingi. Mungu awabariki sana watoto wetu. Sitapoteza wakati, nitaenda kwa neno la Bwana. Last Sunday tuliweza kuona kuhusu ufalme wa mbingu. Ufalme wa mbingu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu, na katika ufalme wa mbingu, hiyo ufalme iliweza kuwekwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na katika huo ufalme ni utakatifu ndio inahitajika kwa ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa ufalme wa Mungu utakatifu ndio unahitajika. Utakatifu ndio ilifanya Yesu Kristo akuje katika ulimwengu ndiposa aweze kuokoa wana wa Mungu na waweke katika uhusiano bora na Mungu Yesu Kristo. Akakuwa mpatanishi ya kupatanisha watu wa Mungu na Mungu. Na maandiko hapo John 1:12 inasema la kwamba na waliomwamini wakafanyishwa watoto wa Mungu. So hawatakuwa watu wa Mungu, lakini watakuwa watoto wa Mungu. Naye watoto wa Mungu wataweza kujua haki na watatembea katika utukufu wa Mwenyezi Mungu. So hawa watoto wa Mungu wataishi katika ufalme wa Mungu kwa sababu wamefanyishwa kuwa wafalme. Haleluya. Wamefanyishwa kuwa wafalme. Vile maandiko yanasema la kwamba na Yesu Kristo alitufanyisha kuwa ufalme na akatufanyisha kuwa kuhani. So we are no longer the people of God, but we are the sons of God. Glory be to God.
Hallelujah.
We are no longer far from God because we have been reconciliated with our God. We are in partnership. We are together in the kingdom of God. So ndio maandiko yanatuambia, I think dada wetu alikuwa anataka hapo katika Exodus 29:13, 37 pali inasemwa na Mungu akamwambia Musa aweze kumwambia Aaron la kwamba aconsecrate watu wake na watu wake wawe wasafi na hekalu lake ama madhabahu yake yawe yakisafishwa na yakikuwa safi kila wakati, ndiposa wanayokuja kwa madhabahu waweze kukua wametakazwa. Glory be to God. Wametakazika. Na hapo tukaona la kwamba ufalme wa Bwana ni wewe na ni mimi, na tukiwa katika hiyo ufalme, so hiyo ufalme ndio tunastahili kuitakaza na kuiweka takatifu. Nikirudia hapo verse 30, 37, Exodus 29:37. There the word said, "For 7 days make atonement for the altar and consecrate it. Then the altar will be most holy, and whatever touches it will be holy. Whatever touches it will be holy. Or whoever comes to the altar of God will be holy, because the altar of God is holy. And whatever comes from the altar of God or will touches the people of God, and the people of God will be holy." Hallelujah.
Hallelujah.
So, in the kingdom of God, God wants those who are holy as he is holy. He said, The book of 1 Peter 1:15, that be holy as I am holy. And that holiness is the thing that brought our Jesus Christ to come and proclaim the word of God, so that everyone who believes in him must be holy and must live in the kingdom of God. Hallelujah. I'm using the word must because whoever believes in Jesus Christ will follow his ways and will be according to his will, and he will be holy before the Lord. Hallelujah. He will be holy before the Lord. Oh, now we are going to look at the kingdom of the darkness. The kingdom of darkness. The kingdom of darkness, yani ufalme wa giza. Ufalme wa giza imeweza kuundwa na mwovu Shetani. Shetani ndio aliweza kuunda hiyo ufalme wa giza, which means ni ufalme ambayo yanapinga Mwenyezi Mungu. Ni ufalme ambayo yanapinga Mwenyezi Mungu. Glory be to God. Na hiyo ufalme iliweza kuundwa na Shetani ambayo ni Lucifer. Shetani ndio aliweza kuunda, na aliweza kuunda wakati walitengana, yani Shetani aliweza kutengana na Mwenyezi Mungu. Hakuwa anataka kufuatana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Hallelujah. So the kingdom of God is separated from the kingdom of, no, the kingdom of darkness is separated from the kingdom, sorry, what am I saying? The kingdom of darkness is separated from the kingdom of God because the owner, which is the devil, was the kingdom of, sorry, in the name of Jesus Christ. Because the Satan rebelled against God. Hallelujah. Satan rebelled against God. He did not want to cooperate together with God. And in the book of Revelation, Revelation chapter 12, we can look there. That is the revelation of John. He saw this, how the devil, how Satan was separated from God. He waged war against God. Hallelujah. Satan waged war against God. And he made his kingdom separated from the kingdom of God. Revelation 12, verse 7 to 12.
Inasema hivi, and there was war in heaven. Michael and his angel fought against the dragon, and the dragon and his angel fought back. 8. But he was not strong enough, and they lost their place in heaven. 9. The great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth, and his angel with him. Verse 10. Then I heard a loud voice in heaven says, Now have come the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of his Christ. For the accuser of our brother who accused them before our God day and night has been hurled down.
Hallelujah.
Praise the living God.
Hallelujah.
So this Satan, he rebelled against God. And the war was there at heaven. The scripture said, then war broke out in heaven. Michael and his angels fought against the dragon. The dragon and his angels fought back. So there was war. Kulikuwa na vita vikali sana huko mbinguni. Na hiyo ndio wakati shetani alikuwa anatengana na Mwenyezi Mungu, na akatoka akaanza kupigana na watu wa Mwenyezi Mungu. Ndio hapo maandiko yanasema la kwamba Michael pamoja na malaika wengine wakaanza kupigana na huyo joka ambayo ni Shetani. Naye joka pamoja na malaika wake wakaanza wakapigana na malaika wa Mungu. Maandiko yanasema la kwamba malaika wa Mungu walikuwa na ushindi na joka akaweza kushindwa na akaweza kurushwa huku ulimwenguni. Glory be to God.
Hallelujah.
So the kingdom of darkness is formed here on earth. Hallelujah. The kingdom of darkness was formed here on earth when the dragon was thrown on earth. Wakati huyo joka aliweza kurushwa katika ulimwengu na joka akaweza kuunda ufalme wake katika ulimwengu na akafanyisha ulimwengu kukua ufalme wa giza. Haleluya. Ndio maana watu wa mbinguni ambayo ni watakatifu, ambayo wako na haki, wanafuata sheria na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, wakasema la kwamba ole wale ambayo wako dunia. Tuko pamoja? Ole wale ambayo wako dunia, kwa sababu joka ambayo ni mstaki amerushwa katika dunia. Ole wale. So nataka kuambia la kwamba ufalme wa giza iko hapa dunia, na ole wetu wale ambayo wanaishi dunia, kwa sababu aliweza kurushwa hapa dunia. Na kama tunaishi katika nchi wa giza, tunastahili kufanya nini ili tuweze kuishi katika ufalme wa nuru, ufalme wa Mwenyezi Mungu? So tunataka kufanya nini? Hivyo ndivyo Yesu Kristo alikuja ili atutoe katika ufalme wa giza na atuingize katika ufalme wa nuru. Glory be to God.
Hallelujah.
Ndiposa hata kama tunaishi hapa katika ulimwengu na tunamfahamu Yesu Kristo, tunamjua. So we are no longer in the kingdom of the world, the kingdom of darkness, but we are in the kingdom of God. So nataka kuambia la kwamba mbele yetu Mwenyezi Mungu ametupatia ufalme wake na ametupatia ufalme wa giza. So ni juu yako wewe mwenyewe kuchagua ufalme gani unataka kuishi. Haleluya. Ni ufalme gani unataka kujiunga nayo? Ni ufalme wa nuru ama ni ufalme wa giza? So ufalme wa giza ni pale shetani ndio anatawala, na huyu shetani anajaribu vile anavyo ili aweze kutoa watu wa Mungu kwa njia za Mungu na waweke katika ufalme wa giza, ndiposa waweze kufuata yeye. Haleluya.
Hallelujah.
Hawa ni dume mbili.
Wapi? Nataka kuambia la kwamba tusikae kama hyena ambayo anataka huku na tena anataka huku. Ukifanya hivyo utatemwa mbali sana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usitake yote, kwa sababu mtaka yote ni mkosa yote. Na ukitaka ufalme wa nuru, tenda vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Naye ukitaka ufalme wa giza, tenda vile Setani ambayo ni mkuu wa giza anataka. Glory be to God.
Hallelujah.
So Setani ndio mwenyekiti cha ufalme wa giza. Jina lake ni Lucifer. Halo, jina lake kamili ni Lucifer. Ndiyo yule ambayo alikuwa anatoa kinanda, anapiga mbinu na anacheza vizuri. Haleluya! Alikuwa anacheza vizuri na kiburi kikaweza kumuingia, akiona la kwamba anacheza vizuri mpaka mbingu inatingika. Kiburi ikaweza kumuingia na akaweza kuamua ili aweze kutoka katika njia za Mwenyezi Mungu na aweze kuunda ufalme wake. Tuko pamoja? Akaamua ili aweze kuunda ufalme wake. So ufalme wa giza iliundwa na Lucifer. Tukiangalia Isaiah 14. Isaiah 14 haya 11 to 15.
Nasema hivi, all your pomp has been brought down to the grave, along with the noise of your harps. Maggots are spread out beneath you and worms cover you. However, you have fallen from heaven, O morning star, sons of the dawn, you have been cast down to the earth, you who once laid low the nations. You said in your heart, I will ascend to heaven. I will raise my throne above the stars of God. I will sit enthroned on the mount of assembly, on the uttermost height of the sky, sacred mountain. I will ascend above the tops of the clouds. I will make myself like the Most High. But you are brought down to the grave, to the depth of the pit.
Haleluya. So huyu joka aliweza kujiinua akiwa huko mbinguni na akaweza kurushwa huku chini. Ndio Isaya akasema la kwamba kiburi chako ambacho ulikuwa nayo sasa haipo tena, kwa sababu ulijiinua na ukaweza kujigamba na ukaweza kuona la kwamba utaweza kila kitu, lakini kwa kiburi chako kimefanya urushwe chini. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa ajili ya kiburi chako kimeweza urushwe chini na umerushwa ukiwa ukue pamoja na wale ambayo wamekufa. So verse 12 inasema, how you have fallen from heaven, morning star. This Satan is a morning star. Aliweza kujigamba, he is the morning star, son of the dawn. You have been cast down to the earth, you who once laid low the nations. He laid low the nations. He raised, he buffed himself. He saw himself that he is greater than Chochote, na akasema la kwamba nitapanda tena juu mbinguni na niweke kiti changu cha enzi mahali pale, na ikuwe zaidi ya Mwenyezi Mungu, zaidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kulingana na matendo yake na mpangilio yake hakuweza. Yeye ndio aliweza kumalizwa. Yeye ndio aliweza kumalizwa, na he is no longer in heaven. Heaven imebaki ya watu watakatifu. Haleluya. Heavens imebaki watu watakatifu. Na ndio sisi tukiwa katika ulimwengu tunastahili kuomba jinsi Yesu Kristo aliweza kutufundisha la kwamba ufalme wako uje. So tukiitisha ufalme wa Bwana, hata kama tunaishi katika ufalme wa giza ambayo ni ulimwengu, lakini ufalme wa Mwenyezi Mungu itakuwa juu yetu, itakuwa ndani yetu, na Yesu Kristo atatawala ndani yetu. Ndio maana anasema la kwamba Roho wake Mtakatifu anaishi ndani yetu kwa sababu ashatufanyisha kuwa mfalme. Haleluya. Ametufanyisha kuwa mfalme. So huyu Setani jina lake kuu ni Lucifer. Ukisoma hiyo maandiko tumeisoma katika nini nyingine, niseme New King James ama King James Version imeandikwa tu Lucifer. Haleluya. Imeandikwa Lucifer kwa sababu yeye ndio alikuwa anajigamba na akaweza kurushwa chini, na vita vyote ambavyo aliweza kuleta yeye ndio aliweza kushindwa. Na hiyo ndio unaonanga kila mara vile Lucifer alikuwa mwimbaji hodari. Na katika hiyo uimbaji nataka kuambia la kwamba hiyo ndio the cause of praise and worshipers. Kiburi kinakuanga mingi sana kwa praise and worshipers. Haleluya. Kwa sababu wasipojiadhari shetani aingie katikati yao. Oh, kila mmoja anajigamba yeye ndio sauti yake inafaa. Ndani yao inakuwa na kiburi, na unakuta la kwamba madhabahu ya Bwana hayako sawa vile Mwenyezi Mungu anavyotaka, kwa sababu waimbaji wanapoimba na wanaimba na kiburi, mwingine akiimba anaimba akinyosha sauti yake ili aimbe kuliko wengine. Na hiyo ni tactics za mwovu shetani, kwa sababu haimbi kwa sababu anatukuza Mungu, but anaimba ili aweze kujulikana la kwamba yeye ndiye anaimba sana. Na hiyo inafanyikanga wakati huyu Lucifer ambayo ni mkubwa wa nini waimbaji ameingia kati. Haleluya. Praise and worshipers wanastahili kujiadhari sana, wanastahili kujikabidhi zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili huyu joka ambayo ni Lucifer asipate mwanya miongoni mwao. So huyu shetani ndio aliweza kuweka ufalme wa giza, na kwa giza yeye pia anafanya tactics zote ambayo anafaa kupata watu wake. Haleluya. Hiyo ndio inatuletianga vita kila wakati. Tunakuanga na vita vya kiroho kila wakati. Glory be to God. Vita vya kiroho vinakuwa vingi kwa sababu la huyu joka. Anakampenia ufalme wake, ile ufalme wake apate watu. Naye ufalme wa nuru pia Yesu Kristo alikuja ili aweze kututoa.
Katika ufalme wa nuru. Jina la huyu joka, jina lake unaweza kujiuliza huyu Setani ni nani? Tumesema la kwamba jina lake kuu ni Lucifer, ambayo tumesoma hapo. Alikuwa anajigamba anataka ili akuwe mkubwa wa Mungu, lakini akaweza kurushwa chini. Yeye ni enemy, the devil. He is the enemy. All the time, Satan is our great enemy. Hallelujah.
Hallelujah.
Satan is our great enemy. Do not look at your fellow that is your enemy. Whoever does something to you is not your enemy, but the person who is inside that person is your enemy. Hallelujah. Yule ambayo ako ndani ya huyo mtu ndiyo adui yako, sio huyo mtu unamuona. Yule ambayo amekukosea, sio yeye amekukosea, lakini adui ambayo amemruhusu aishi ndani yake ndio amekukosea. Glory be to God. So yeye ndio anatawala katika ulimwengu, anaguruma kama nini? Kama simba, ili apate wale ambayo wanaweza kuwa kwa saidi yake. Na ndiyo maandiko inatuambia tujiadhari, tujiadhari, tukuwe waangalifu. 1 Peter 5:8. Katika ufalme wa giza, Setani anawinda watu ambayo wanastahili kukua na yeye. 1 Peter 5:8.
Nasema hivi, be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour.
Glory be to God.
Hallelujah.
So hapo Petero akaweza kuona la kwamba tunapokuwa katika ufalme wa nuru, ufalme wa Mwenyezi Mungu, lakini bado tuko katika dunia pali Setani aliweza kurushwa. So tunastahili kukua waangalifu, tunastahili kukua wale ambayo wanajichunga kila wakati. Be alert and of sober mind. Akili yako ikawe sawa, usidanganywe na vitu vya dunia. Glory be to God. Kwa sababu adui yako, adui yetu ambayo ni Shetani, anaguruma, anatembea akitafuta wale ambayo anaweza meza. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani ako na wewe hapa na hapa, anatafuta wale ambayo wanaweza kuwa katika ufalme wake ili aweze kutawala. Na Shetani akikufanyisha ufalme wake, ujue la kwamba tabia zako hazitakuwa vile Mwenyezi Mungu anataka. Glory be to God.
Hallelujah.
Ndio maandiko anasema la kwamba tuweze kukua sober in mind, akili yetu kikue sawa, iweze kukua sawa, tusidanganywe, tuweze kukataa mambo ambayo yanatutoa katika ufalme wa nuru. Shetani pia anatafuta watu wake. Shetani anatafuta watu wake kila popote, na ndio unakutanga la kwamba umetoka kwa kanisa la Bwana vizuri na umesikia neno la Bwana sawa, lakini unaporudi nyumbani kikwazo kinatokea, kitu kinatokea ambacho kinaweza kukuletea uchungu kwa moyo wako, na uchungu isaingia ndani yako, na ujue hiyo uchungu imeletwa na Ibilisi. Usipojihadhari, hiyo uchungu itakufanya ili ufanye dhambi. Ndio kuna maandiko yanasema, sijui inakuanga kwa James, la kwamba ukikasirika usifanye dhambi, ukuwe mwangalifu.
Tawala. So unaporuhusu shetani aingie, sasa Roho Mtakatifu hayupo tena ndani yako, but shetani ako ndani na anakutawala na malaika wake. Glory be to God.
Amen.
So yeye ndiyo the great enemy, tujiadhari nayo, tuweze kukataa. Verse 9 inasema resist him, standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of sufferings. So yale yote ambayo tunapitia, shetani ndio anatuletea, na wale wote ambayo wameitwa katika ufalme wa nuru wanapitia katika hiyo hali yote, kwa sababu shetani anatupinga kila mara, na tujiadhari. Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ndio adui yetu wa kwanza. Yeye ndio adui yetu. Huyo shetani ni nani? He is a tempter. Glory be to God.
Amen.
He is a tempter. He is the only one who is tempting us all the time. God cannot attempt you, but Satan is the one who has that power to attempt somebody. He has that power to attempt you, kwa sababu anapenda vitu vya giza. Haleluya.
Hallelujah.
First Thessalonians 3:5. Wathesalonike wa kwanza 3 haya 5. Wathesalonike wa kwanza before Timothy.
Nasema hivi, 1 Thessalonians 3 verse 5. For this reason, when I could stand it no longer, I sent to find out about your faith. I was afraid that in some way the tempter might have tempered you and our effort might have been useless.
So Paul akasema kwa jinsi hiyo unastahili kusimama na kukaa ndani ya Bwana. Siwezi kusimama sana bila kukuja kwenyu. Glory be to God.
Hallelujah.
Akasema siwezi kukawia sana bila kukuja kwenyu kwa sababu huyu shetani, yani kwa nini tempa yule ambayo anajaribu
Jaribio. Inasema hivi na Kiswahili, kwa hiyo mimi nami nilipokuwa siwezi kuvumilia tena,
mjaribio. Kwa hiyo siwezi kuvumilia tena,
nilituma mtu
niliweza kutuma mtu.
ili niijue imani yenu, asije yule mjaribu akawajaribu na taabu yetu ikawa haina faida.
Haleluya. So Paul akaona la kwamba hawezi kukawia sana bila kutuma mtu kwa Thesalonike, kwa sababu mjaribio yule ambayo anajaribu watu akikawia sana, huyo mtu ambayo ni shetani anaweza kuja miongoni mwao na waletee tabu, awaletee majaribio na waweze kutoka nje ya Mwenyezi Mungu, ili ikue, yani imani ambayo walipata ikuwe ni kama kitu ya bure, kazi ambayo walipata ikuwe ni kama kazi ya bure. Glory be to God. Na hiyo ndio inatufanyanga sisi mapastors, kwa sababu God. Unajua wengine wanaonanga tu kazi la kufuata watu ni mapenzi tu ya pastor. Oh, nikikosa kuenda church pastor atanipigia. Hapana, tunafuatanga watu ili imani ambayo iko ndani ujue la kwamba mara mbili mara tatu huyu amekosa kukuja kwa ajili gani? Maybe huyu ibilisi imemletea majaribio, majaribio ya ugonjwa, majaribio ya mawazo, anawaza ndani yake mpaka anaona la kwamba hata kanisani siendi. So tunapofuata kwa haraka, tunapofikia huyo mtu tutajua ni hali gani anavyopitia. Ndio maana Paul akasema la kwamba singeweza kukawia bila kutuma mtu ili tuweze kujua ni hali gani unavyopitia. Glory be to God.
Hallelujah.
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 So unapopigiwa simu na pasta wako usione la kwamba oh, pasta ananisumbua na simu na simu. Hata mtu akikosa kukuja siku moja, oh, hiyo wiki ingine anapiga. Hapana. That pastor is after you. That pastor wants you to stand. Hallelujah.
Hallelujah.
That pastor wants you to be in a sober mind. That pastor wants you to retain in the kingdom of God. Ndio maana anakufuatilia ili usimezwe huko nje. Glory be to God.
Amen.
Unakuta wengine hata wakipigiwa simu na pasta wake anasema, ah, mimi sitachukua, mimi sitachukua. Sasa anataka kuniuliza nini? But he is asking you, he is asking you for your own good. Hallelujah.
Hallelujah.
Anakupigia kwa nini yako, faida yako, ili aweze kujua hali yako, ndiposa aendelee kuomba kwa njia ambayo anajua. Glory be to God.
Amen.
Nikijua Chris anaendelea kwa njia gani, alikosa kukuja kwa ajili hii, nami nikienda kwa goti langu nitataja na shida ambayo anapitia. Glory be to God. So ndio maana Paul akasema la kwamba sitakawia bila kutuma mtu kwenu, ndiposa niweze kujua hali yenyu na msije mkitolewa na huyu mjaribio huyu ambayo anajaribu mioyo ya watu. So yeye huyu setani ni temper. Yeye ni temper. Yeye is attempting the soul of people. This Satan, his name also is the father of lies. The father of lies. If you are full of lying, always you are lying, you are lying, know that this devil is inside you. Hallelujah. Ukishinda tu unadanganya, umekuwa tu na udanganyifu, udanganyifu, ujue la kwamba huyu mtu kuna baadhi ya maisha yako amechukua, ameteka nyara na ameingia ndani na anatawala. Yeye ni mdanganyifu. Haleluya. Huyu ni mdanganyifu. John 8:44. John 8:44. Unajua tunaangalia kuhusu jina la huyu Setani. Jina la Setani, majina yake ni mwadui. Jina lake Lucifer, jina lake
Inasema hivi.
ni muongo. Yeye ni muongo. Au umefikia hapo?
Yeah.
John chapter 8 verse 44.
John chapter 8 verse 44. You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desire. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language, for he is a liar and the father of lies.
The Satan is a liar and he is the father of lies. Jesus said to these people, the Pharisees, they belong to this person who is a liar. If God were your father, you will love me, for I have come here from God. I have not come on my own. God sent me. I have come here from God. Hallelujah. Why is my language not clear to you? Because you are unable to bear what I say. You belong to your father. These people belong to their father, the devil. Hallelujah. They belong to their father, the devil. So when you full of liars, you belong to your father. Your father is not God Almighty, but your father is the devil. This devil always like to lie. His desire to bring corruptions and bring dirty words to people. Hallelujah. Neno lake ni kugonganisha watu tu kwa maneno ambayo haipo, kugonganisha watu tu. Tujue la kwamba tukikuwa namna hiyo, shetani atakuwa baba yetu, na hatutaki ili shetani aweze kukuwa baba yetu. Baba yetu ni huyo Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu Shetani is also a ruler of the kingdom of darkness. As we said before, he is a ruler of the kingdom of darkness. Hallelujah. He is the ruler of the kingdom of darkness. He is the ruler of the kingdom of the air. In the kingdom of the air, one day Daniel prayed. When Daniel was praying, and the prayers of Daniel ascended to the kingdom of God, and God immediately answered Daniel. But because of this devil, he obstructed the message of Daniel. He obstructed, and Daniel did not receive that message because he occupied the air, and the Persia, the king of Persia is this devil. He obstructed this angel. This angel was the angel Gabriel. Huh? Angel Gabriel is the messenger, and God gave him the message to bring to Daniel. When you read that in Daniel, is it Daniel 10? You will get it there. And I don't want to go there because of time. So, he is the kingdom of air. He's ruling the air. Hallelujah. That's why when we pray, we have to sanctify the air. You have to pray that any obstructions that can obstruct my message from God, I rebuke it now in the name of Jesus Christ. You clear the air. Hallelujah.
Hallelujah.
You clear the air so that when you pray and God answers your prayers, your prayer will come direct to you. Glory be to God.
Hallelujah.
Ephesians 2:2. Ephesians 2:2.
Nasema hivi, in which you used to live when you followed the ways of this world and of the ruler of the kingdom of the air, the spirit who is now at work in those who are disobedient.
Hallelujah. He's the ruler of the air. And he is the one who Bwana. Wasikae watu ambayo wamekubali Mwenyezi Mungu. Wacha nianzie one. As for you, you were dead in your transgressions and sins. As for you, this Paul is speaking unto us. As for you, you were dead in your transgressions and sins, in which you used to live when you followed the ways of this world. So wakati tulikuwa tunafuata maagizo ya ulimwengu, tulikuwa tunakaa katika dhambi zetu na tukawa tulikufa wakati Yesu Kristo aliweza kutukomboa, tuliweza kukufa ili tuweze kuishi na yeye. Haleluya. Vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani yetu vikaweza kukufa ili tuweze kuishi na yeye. Ndio maana akasema la kwamba tulikuwa watu ambayo walikufa katika matendo yetu kwa dhambi zetu. Pale tulikuwa tunafuata maagizo za vitu vya setani, njia za ulimwengu ambayo ilikuwa ni ufalme wa nini? Air is mwanga ama what? Air is what in Kiswahili?
Inasema hivi na Kiswahili:
Soma kwa Kiswahili.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule
Uwezo wa anga.
atenda kazi sasa kwa wana wa kuasi.
Haleluya. Tulikuwa tunafuata huyu ambayo ni kiongozi
Mfalme wa
ya anga. Haleluya.
Haleluya.
Yeye ndiyo the ruler of the air, ana control everything. Na hiyo wakati tulikuwa katika gizani, na sasa tumepokea Yesu Kristo ndio kiongozi wetu, yeye ndio anatutawala. So this devil, this Satan is also, he is the kingdom of the air. Hallelujah.
Haleluya.
He is the evil one, the evil one. He is the evil one. Yeye ndio ibilisi kamili. Yeye ndio matendo yake ni mbaya zaidi. Yeye ndio anafanya mambo ambayo ni chafu zaidi. Glory be to God.
Amen.
1 John 2:12. Kwa haraka tu. He is the evil one. Ukitaka kujua the evil one is the devil. He is the cause of our wickedness. He is the cause of our wickedness. Yeye ndio anatufanya ili tuweze kutenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Glory be to God.
Haleluya. First John 2
1 John chapter 2 verse 14.
nasema hivi, I write to you fathers, because you have known him, for is from the beginning. I write to you young men, because you are strong, and the word of God lives in you, and you have overcome the evil one.
Hallelujah. This is the evil one that we have to overcome. We have to overcome the evil one. The evil one is the devil. So John wrote this letter. He wrote it to us. You dear children. Sisi ni watoto wake. He is writing to us because we know our Father. He is writing to us because we know him from the beginning. Tumejua huyu Mwenyezi Mungu, yeye ndio muumba wetu.
Mwenyezi Mungu anakuandikia hili kwa sababu unajua Mungu. I write to you young men because you are strong and the word of God lives in you. Young men, you are strong. You have to follow the ways of God while you are still strong. Hallelujah. Follow the ways of God while you are still strong. A day is coming that you will not be able to do anything before God. Hallelujah. You will not be able even to praise God. You will be just there watching things. But whatever you are doing while you are still strong will yani itakutetea wakati hautakuwa unafanya kazi, wakati utakuwa umechoka, hiyo itakutetea. So wakati tuko na nguvu, wacha tufanyie kazi, tusikae tu. I thank God because of the Bible study inatuambia la kwamba tusikae tu, tusikubali tuweze kuzuliwa na mambo ya dunia, tusizuliwe na vitu ambavyo vinatukujia, tusizuliwe na mali ya dunia ati tunatafuta mali. Haleluya! Mali tuweze kukua katika wema wa Bwana, tukifuatilia njia zake, tukae imara. Wakati huu ambayo tuko na nguvu, tuendelee, tusikubali vitu ambavyo vinatuzuia iendelee kutuzuia. Haleluya! Ili tuweze ku overcome the evil one. The evil one is roaring like a lion. He is trying to devour us. He is trying to keep us away from God. Glory be to God. His another name is the accuser. He's accusing people day and night to God. You can say that I love God, I am for God, but immediately you do something. He is the accuser. He's the only one who is ascending to tell God that this one, this your servant has done this. Hallelujah. He is the accuser of our life. Whatever you have done, be careful, because the accuser is ever there with you. The accuser is ever there with you. In Revelation 12:10, you can write, he is the accuser. Imeandikwa, this accuser has been held down. He has been accusing us day and night. And in Zechariah 3:1-3, let us see what the accuser said. He accused Joshua. When Joshua was filthy, he had a filthy garment, and the accuser was there ready to accuse him before God. Zechariah 3. Zechariah 3, verse 1 to 3.
Then he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right side accusing him.
Satan standing at the right hand, accusing him.
The Lord said to Satan, "The Lord rebukes you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebukes you.
Hallelujah.
Is not this man a burning stick snatched from the fire?"
Hallelujah. Now Joshua verse 3, malizia hapo.
Now Joshua was dressed in filthy clothes, and he stood before the angels.
Hallelujah. Joshua stood before the angels and he was filthy. Now we can be in the house of God and we are filthy. We are filthy. You know that the Lord, the ruler of the air is together with us. He is everywhere. He is everywhere. He can say, oh, look at Pastor Karen. He is there before your people. He is there in your temple, but she did this and that and that.
Haleluya! Ndio maana maandiko inasema tuwe careful, hatujakuwa wabaya saa yoyote. Naye Joshua alikuwa amechakaa saa hiyo tu, alikuwa mchafu saa hiyo tu, naye akasimama mbele ya nini? Ya malaika wa Bwana. Naye shetani pia ako hapo, anangojea tu nafasi apewe, haleluya, ili aweze kunena jambo kuhusu Joshua. Lakini Mwenyezi Mungu anapomuona akasema la kwamba oh, ondoka wewe Ibilisi, ondoka kwa Joshua, ninakukemea. Hiyo huyu Joshua is a burning stick to the people of Israel. Hallelujah. He is a burning stick snatched from fire. Yeye ni mtu ambayo alikuwa ni kama kijiti ambacho inateketea ndani ya moto na akaweza kuondolewa. Haleluya. Sasa sisi Mungu alituondoa katika moto, tulikuwa tunateketea mahali pale, na Mungu akatuhurumia akatutoa ili tusiendelee kunini mahali pale, kuchomeka mahali pale. Glory be to God. Kuna wimbo ambayo tunaimbanga kwa Kijaluo la kwamba wale ambayo wanadharau njia za Bwana moyo wao ni ndogo tu, moyo wao hawajui kenye wanafanya, kwa sababu wako mbali na Mwenyezi Mungu, na hata wakiishi wanaishi kana kwamba wamekufa. Yaani inaenda hivi: joma chayo wach Nyasaye chunygi to tin, joma chayo wach Nyasaye chunygi to tho, makata digidag aming'a chunygi onge, dak aming'a maonge Yesu onge tiende. Yaani wale ambayo wanaishi bila Yesu Kristo hakuna haja, kwa sababu wanaishi kama watu waliokufa. Hata kama wanaishi lakini tayari wamekufa, unless watoke katika kifo waweze kukuja katika nuru. Ukitoka kwa kifo, which means utatoka katika ufalme wa giza na ukuje katika nuru. Glory be to God. This Satan is also a murderer. Yeye anaua watu wa Mungu kichini chini, anakuua polepole, naye wakati atakuja kukuua, oh, hautajua, kwa sababu wale ambayo walikuwa wamepokea Yesu Kristo lakini wamerudi nyuma, hawawezi rudi nyuma mara moja tu, lakini shetani anakuja anawaletea majaribio, wanaanza kukufa polepole tu, polepole, naye ikifika kikomo cha kifo chao washatoka kabisa kwa uwepo wa Bwana. Glory be to God. This devil is also a murderer. This devil is the serpent. He is the serpent, yule ambayo aliweza kurushwa katika ulimwengu ili iweze kuleta majaribio kwa watu wa Mungu ambayo bado wanaishi katika ulimwengu. So wapendwa, oh, tujiadhari kwa ajili ya huyu mtu, tujiadhari tuweze kukua waangalifu, vitu vyake ambayo tunaletewa tuweze kukataa. Let us resist these things, ndiposa tuendelee kuishi katika ufalme wa nuru. Tukiishi katika ufalme wa nuru, Mwenyezi Mungu ndio mtawala wetu, ataendelea kututawala. Tuweze kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kusimama, uweze kuangalia, mimi nataka kuishi katika ufalme gani? Oh, shetani alisharushwa na anajaribu watu wa Mungu, anaguruma kama simba ulao, anataka watu ambayo wanaweza kunini, kumeza. Anatafuta wale ambayo anaweza kumeza. Oh, ujiadhari ili usimezwe na huyu muovu shetani. Ako everywhere. Hata yani ukitoka hivi utaweza kukutana na huyo shetani.
Be to God. Tusikubali tuishi katika ufalme wa giza, naye tuweze kuishi katika ufalme wa nuru. Hata kama umeingia katika dhambi, naye isikae hiyo dhambi isikutoe kwa uwepo wa Mungu, kwa sababu wewe ni wa Mungu. Glory be to God. Oh, ujirudie haraka zaidi, ndiposa shetani asije akikutoa na kuweka wewe katika ufalme wake. Usikubali shetani aweze kutawala maisha yako. Ujirudie kwa haraka. Joshua anaposimama mbele ya Mungu, alisimama mbele ya malaika wa Mungu, which means hata kama alikuwa filthy, hakukawia huko nje, hakukataa kukuja mbele ya malaika wa Bwana, which means kukuja mbele ya malaika wa Bwana ni kurepent. Hallelujah. Glory be to God. Unapopitia majaribio na umejikuta umefanya kitendo ambacho ni mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu, usikatae kukuja mbele ya Mungu. Kuja na uweze kutubu. Wakati unaendelea kusonga na kusonga, ndiyo shetani ataendelea kutawala maisha yako zaidi na zaidi. Glory be to God. Na utahesabika kuwa ufalme wa nuru. So be careful, be careful, careful, be watchful all the time. Next time tutaweza kuangalia the tactics of the devil, vile anakuja na mbinu ya kudanganya watu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wetu mkuu, O King of Glory. Loving Father, ulituumba ili tukuabudu, O Jehovah God. Loving Father, hukutaka ili tuweze kukaa katika ufalme wa giza, O dear Redeemer. Hii ufalme wa giza inatawaliwa na mwovu shetani, inatawaliwa na huyu Lucifer, yule ambayo aliweza kukataa maagizo yako, alikataa mwenendo wako, alikataa kusikiliza neno lako na akaweza kujitenga nawe. Sasa anatafuta wale ambayo wanaweza kukua saidi yake ili wakaweze kukufa pamoja na yeye. Loving God, tunaomba la kwamba O Jehova ukaweze kutusaidia wakati huu Baba, tunaishi katika ulimwengu ambayo ni ulimwengu wa giza. Shetani aliweza kunyakua hii ulimwengu, lakini Baba ukaweza kutuletea mwana wako wa kipekee ili akaweze kututoa katika ulimwengu wa giza, ndiposa tuingie katika ulimwengu wa nuru. Loving God, hata kama tunaishi katika ulimwengu haya, but we are in the kingdom of God, O King of Glory. We are in your kingdom, O Jehovah. Loving Father, we are praying that you do not allow the devil to snatch us from your hand in the mighty name of Jesus. Loving God, hold us, O Lord, as you say, Jehovah God, that you will hold us with your right hand in the mighty name of Jesus. Continue holding us, Lord. Continue leading us, Lord. O King of Glory, that we be separated from the kingdom of darkness in the name of Jesus. This devil is a liar. This devil is accuser. He is a murderer. He came to do evil things against us, and we rebuke him in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, those who belong unto you will not be snatched from you in the mighty name of Jesus. Those who belong unto you, Lord, they will not be snatched from you. You will continue being together with them in the mighty name of Jesus Christ. Loving Father, I'm praying, O Jehovah God, even to those who belong unto you and they are still outside there. You know them, Father, with their name, by their names. You know them, O Jehovah, where they are. We are praying, O God of Israel.
That you stretch your hand, Lord. Bring them back to your kingdom, Father. Bring them back to your kingdom, Jehovah. This accuser, Lord God, oh, accuse them and snatch them from your presence. In the mighty name of Jesus Christ, draw them back to you, O King of Glory. Snatch them from the hands of the enemy. Oh Lord, this is the accuser. This is the temper, oh dear Lord. Oh, this temper tempted them, oh dear Lord. Oh, after tempting them, Lord, they came out from your presence. And now, Father, we are praying, Jehovah God, they will be no longer there, Father. They will not die when they are in that kingdom. They will not die when they are in that kingdom, because they belong unto you, Lord. Oh God, oh God, your people, oh God, will not die when they are in the kingdom of darkness. They will not die, Lord. They will not die, Lord, when they are in the kingdom of darkness. Oh, they don't belong to the devil, but they belong to you, Lord, in the mighty name of Jesus. Wherever they are, O King of Glory, loving God, your hands can reach there, Lord. I'm praying for them, O Jehovah. Have mercy upon them, Lord. Change their minds, O King of Glory. Call upon them, O Jehovah God. You know your people by their names, O King of Glory. Call them back to your kingdom in the mighty name of Jesus. Loving God, we thank you, O Father, for everyone who belongs unto you, Lord. We thank you, O Jehovah, for these people who came to worship you, O dear Father. Loving God, they don't belong to another kingdom. When they come out from this place, Lord, let them continue to be in your presence. Even if they are outside there, Lord, let them continue to be in your kingdom, Lord, in the mighty name of Jesus. O King of Glory, this roaring lion, this bloody bastard, evil spirit, we rebuke you now in the mighty name of Jesus Christ. O King of Glory, we thank you, Lord. Thank you, Father, for the reconciliation of the blood of Jesus Christ. Thank you, Father, because we are now one, and you are our Father. You are our Father, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Father. Be together with us all the time. We are praying, oh Lord, even for our nation, Lord God. The accuser, the bloody bastard, has arisen. He has arisen against our nation, and he will not prevail. He will not prevail against our nation. In the mighty name of Jesus Christ. He is accusing us before you all the time. And we are praying, repenting, oh Jehovah God, in every filthiness that we have. Loving God, we are praying that you forgive us. Forgive our nation. Forgive our president, Lord. Forgive his helpers, oh dear Lord. Forgive everyone who is working in government. Forgive them, O King of Glory. We are crying because of our nation, Lord. O King of Glory, we are not in a good position. But when we are together with you, Lord, we will not be dismayed. You will be with us, O Jehovah. You will lead us. Loving God, you will rescue us from the hands of the enemy. Oh, this enemy is accuser, oh dear Lord. Loving Father, Father, in every way that we are filthy before you, we are praying, Jehovah God, that you renew our spirit, oh dear Lord, in the mighty name of Jesus. Tunaombea wiki hii, oh dear Father, loving God, ukuwe na pamoja na watu wako. Tunakabidhi, oh Jehovah God, siku ya kesho kwako. Oh Baba, tunakabidhi siku ya Tuesday, siku ya Wednesday, siku ya Thursday, siku ya Friday na Saturday, Lord. Hata Sunday, Baba, tupate neema, Jehovah God, ya kutukuza jina lako, na tutakuwa pamoja Bwana, tukishuhudia wema na fadhili zako na yale yote ambayo umetutendea katika jina la Yesu Kristo.
Loving God, wiki nzima Bwana utawale Baba, utupatie neema ya kukua katika ufalme wako kila siku Baba, katika jina la Yesu Kristo. Oh Father, Father, kuna siku ambayo tumeweka Bwana, ili tusingojee Sunday peke yake. Tumeweka Tuesday Jehovah God, tukuje hapa kwa maombi. Tumeweka Thursday Lord God, tukuje hapa Bwana, ili tukutane tuhimizana pamoja naye wale ambayo wako kazini Jehovah God, naomba Baba, hiyo wakati Baba, moyo wao izidi kukua ndani yako Bwana, ili majaribio isije ikawakujia Jehovah God. Oh Father, huyu accuser Baba isije ikawa accuse, oh, kwa yale ambayo wametenda Jehovah God, wazidi kukua pamoja na wewe. Wale ambayo wataweza Jehovah God, wachilia neema Jehovah Jireh, ili tuweze kukutania hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Utupatie uwezo Bwana, utupatie ushindi Baba, ili tukaweze kushinda mwovu shetani ambayo anatuletea distraction, ambayo inatuletea obstructions in the mighty name of Jesus Christ. Asante Mungu wetu, bariki kila moja katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen. Thank you Jesus, thank you Lord. Basi kwa hiyo nafasi nataka tu kuachia ule ambayo wako na ushuhuda.